Mashabiki wanalalamika, sisi tulikuwa tunawakilisha wilaya.
Yeah, sure. Very true. Mikoani kote huko, yani ile squad ile ya TMK Wanaume Family, mkiwa mmejipanga katika stage ile, mguu umeenda juu, mguu umeenda chini, watu wanakosa zile flavor.
Yes. Yeah. Mpaka nakumbuka kuna mheshimiwa fulani tulikuwa naye Vice President alikuwa kipindi cha JK anauliza, hao vijana wanatumia energy gani? Au kuna madawa wanatumia kuongeza nguvu?
Au kuna madawa wanatumia.
Kaambia hapana, sisi tuna practice na ni kipaji kutoka kwa Mungu, kwa sababu hii ni kazi.
Wana nguvu gani? Yeah, sure.
Lazima wewe ufurahi ili utupe sisi tuweze kuendeleza maisha yetu. Yeah.
Yeah, sure. By the way, tumefurahi kuona brother, karibu sana kwenye Bang.
Nashukuru sana.
Karibu karibu sana, bado uko na energy nzuri, bado uko vizuri, unafanya mazoezi. No kitambi, no nini.
Yeah. Yeah, na practice. Unajua mazoezi ni moja ya ilikuwa ya kazi yangu wakati niko jeshini, wakati niko shule.
Yeah. Yeah.
So sasa hivi nimepunguza, lakini nafanya, siwezi kusema eti nakaa miezi minne.
Yeah.
No, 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 na practice.
Na kuna mtu alisha kuniambia Temba bwana ngoma nago, anasikia kuna story zamani huko. Si kuna jamaa gani alitaka kama kumsumbua shemeji yetu kwako, kumtokea, kutaka kama kumtokea hivi, alafu ukashtukia nasikia ulipiga kipigo nusu ya mtu kutaka kumuua.
Hamna. Wengine wanaongezea tu bwana.
Okay, Mheshimiwa Temba, story yako ni ndefu mpaka kuwa star mkubwa wa muziki. Ulishapitia JKT.
Yes mama. Yeah mama.
Unahisi ungekuwa jeshini mpaka sasa hivi ungekuwa na cheo gani?
Sijajua kwa sababu cheo ni mapendekezo, sio cheo unaamua wewe.
Yeah.
Hata kama una elimu gani, cheo ni mapendekezo, ni cabinet inakaa.
Yeah, sure.
Hata uwe na elimu gani, uwe na masters, uwe na degree, unakaa, unaweza kuwa una masters, una degree, alafu una discipline.
Yeah.
Discipline ni jeshini ndio inazingatiwa sana. Sio jeshini, sehemu yoyote, hata hapa kwenu.
Yeah, sure.
Kwa hiyo siwezi sema ningekuwa na rank gani. Sorry for that.
Yeah, very true.
Yeah.
Okay, unahisi vijana wa sasa hivi wanakosa kitu gani kwenye game ya Bongo Flava au machipukizi?
Mimi naona mbona wengi wanajitahidi cha kufanya kingine, labda nahisi kwamba unajua discipline ndio kitu ambacho kinatakiwa sana.
Yep.
Heshima. Unaona nimekuja hapa kwenu, mpaka niko kwenye mataa mwengi hapo nawasiliana na yule brother, nilikuwa ni saa 9:53. Kwa hiyo nilikuwa na dakika 7 kufika hapa.
Yeah.
Lakini nimefika, alivyokuja kunipick tu hapo chini nikamwambia bwana vipi, niko on time. Lakini discipline ndio inatakiwa. Kwa hiyo ningekuwa nimezidisha labda ningeomba, nikamwambia bwana brother samahani.
Okay.
Sasa mimi naamini sana wasanii wengi wanakosa hicho kitu,
Yeah.
Yeah.
alafu wanajisahau. Unajua mwingine anaweza akapata pesa, ana hit song, ana pesa, ana gari nzuri, uwezo anaweza kawa na nyumba, lakini anadharau.
Kweli.
Unajua kituo ndio hii radio kama hii ndio inafanya wewe unasikika sehemu nyingi. Mimi niko hapa lakini naamini nasikika Tanzania nzima
Yeah.
Yeah, sure.
kupitia radio, kupitia mitandao, brother na rekodi hapa, watu wanaona Ulaya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo discipline ni kitu ambacho cha kuzingatia sana. Umeelewa?
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo wasanii unauliza wewe, mimi siku zote ndio maana nasema bwana, kama huna discipline huwezi kufika pale ambapo unatarajia. Utafika sawa, lakini unaweza ukarudi chini.
Yeah, sure.
Yeah.
Sasa nikikurudisha nyuma kidogo, wewe ulikuwa ni kuna kipindi uliachana na kutoa ngoma, lakini ukawa unasaidia watu pale Mkubwa na Wanae, kwa sababu hata hii ngoma ambayo umeitoa sasa hivi Mtaalamu wa Dawa, uko na mtoto ambaye yuko kwenye kituo pale Kisamaki.
Yeah. Yeah.
Umemchukua pale kwenye kituo, umeweza kufanya naye collab. Kuna wasanii wengi, lakini ukaona bora nifanye na nyumbani kwanza. Sasa kulikuwa kuna Ya Moto Band pale.
Yeah.
Ilikuwa imesimama, na mimi nafahamu sababu mimi nilikuwa mwanafamilia kidogo karibu sana wa TMK Wanaume Family, Fella, wewe Chege, ulikuwa ni kiongozi katika watu ambao mliinvest nguvu, akili, kila kitu kwenye kusimamisha Moto Bendi.
Yes.
Ulikuwepo wewe, alikuwepo Mkubwa Fella na wengine ambao hatuwafahamu.
Yeah.
Kundi likaja likavunjika.
Yeah.
Nyinyi kama viongozi, kabla wa mganganyiko wa kundi kuweza kuvunjika, labda kwa faida tu ya watu ambao wanatuangalia sasa hivi, sababu kubwa iliyopelekea kundi kuvunjika ilikuwa ni nini?
Unajua kila siku mimi huwa naulizwa swali na ninajibu. TMK, eti no, sio TMK. Mkubwa na wanae haikuvunjika.
Ya Moto Bendi.
Yeah.
Ya Moto Band, ni ambayo nasema Mkubwa na Wanae ipo ya Moto Band.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wale walikuja na idea ambayo baadhi yao walikaa, sio wote.
Yeah. Yeah.
Wakasema bwana sisi baadhi, alikuwa ni Beka, alikuwa na nani mwingine?
Yeah.
Alikuwa ni Beka na nani na Enock.
Mambo na Bella.
Yeah, kwa sababu mpaka wanaondoka wale Aslay alikuwa na management, Maromboso alikuwa na management, lakini wale wengine wakasema bwana sisi tumepata watu wanataka kutusimamia.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
Enock alikuwa nadhani brother yake, akasema anaweza kumuongoza, na yule mwingine alikuwa sifahamu ni nani.
Yeah. Yeah. Yeah.
So tukasema sawa, lakini wao walikuwa wana wazo lao ambao wanahisi kwamba ni njia mojawapo ya wao kuweza kupata kipato kikubwa ambacho zaidi ya kile ambacho kwa unakipata pale kama crew iliyokuwa walikuwa nao kama group.
Okay.
So ikabidi turuhusu, kwa sababu tulikaa vikao mara mbili.
Okay.
Tukaruhusu, tukakaa studio, nikamwambia sawa nendeni, sababu hii ni sehemu ambayo mmelelewa na mpo, Mnaruhusiwa kuja hapa.
Kama mnaweza kujisimamia.
Wanaenda mpaka sasa milango iko wazi. Sasa lakini kwa sababu ni kitu ambacho kwa kinang'aa, kiko juu kinang'aa.
Yeah.
Sasa watu wanashindwa kuelewa, wanasema imevunjika.
Imevunjika.
Yeah, lakini hawakugombana, hakugombana mimi, hakugombana na Fella, hakugombana na Chambuso, hakugombana na kiongozi wao alikuwa ni asili upande wa waimbaji, wako sawa.
Yeah.
Mimi wote nawasiliana nao kwenye mitandao.
Maana watu wengi walisema sababu eti sijui zile nyumba ambazo ilisemekana watajengewa sijui hawajapewa. Sababu ya vitu kama hizo. Sasa wewe kama ukiwa kiongozi leo tuliweke sawa, tuzungumzie mtaalamu wa dawa, tuachane na hizi story jamani.
No. Yeah.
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 Yeah, nyumba ni za kwao. Enock Bella nimeona amepost picha jana, ameenda kwenye nyumba yake.
Yeah. Ah?
Yeah. Jana nadhani jana juzi, angalia kwenye Instagram yake utaona.
Okay.
Nadhani na pale kwao, nadhani pale kwenye nyumba yake, nadhani amemweka mzazi wake pale. I'm not sure. Lakini zile nyumba kuna mlinzi alikuwa analinda pale, ni za kwao.
Yeah.
Unajua mistake tulioifanya mwanzoni ni tulikabidhi nyumba bila wao kuwepo.
Mm.
Walikuwa wako Coke Studio Nairobi.
Ah, okay.
So wakati tumepanga tukabidhi zile nyumba, tulikuwa tumlete mheshimiwa RC pale.
Mm.
Mambo yakawa yameingiliana, ile Coke Studio wakaleta ile taarifa wanaotaka wakaperform kule.
Mm.
So tukaona bora waandishi wa habari tulishawaambia bora waje tufanye kile kitu, hata RC hakuweza kufika.
Yeah.
Kwa hiyo tukafanya kile kitu ambacho tunaona kawaida, lakini ambacho tunaona sasa kinatuletea matatizo.
Mm. Okay.
Lakini nyumba ni za kwao, na mimi nasema ni za kwao.
Yeah.
Kama itatokea tatizo ambalo labda zitasemekana nyumba sio zao, mimi nitatakiwa nje nijibu na Fella aje ajibu, kwa sababu ni jasho lao, pesa zimetumika ni za kwao.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na nyumba inajulikana ni ya nani.
Very true.
Mpaka Kayumba na nyumba pale. Ipo Kayumba ya moto, no, Kayumba ile shinda BSS ambayo tulikuwa na
Ah, okay. Sina bongo
Yes. Yeah.
yeah, na nyumba yake iko pembeni pale.
sasa pale. Yeah.
Zote ni za kwao.
Bana, mmesikia story jamani, tuache kusikiliza vitu ambavyo hatuna uhakika navyo. Watu wamekabidhiwa nyumba, nyumba ni za kwao na hajadhulumiwa mtu, bali waliamua tu wenyewe kuweza kufanya kazi kimpango wao ama kivyao vyao, au sio?
Yeah.
Yeah.
Huo ndio mpango mzima. Tuko na brother Temba, of course hatumuondoi sasa hivi kwa sababu tuna story nyingi za kuweza kupiga naye. By the way, ana joint yake mpya, mtaalamu wa dawa akiwa na kisamaki, utakuja kuisikiliza pia baadaye. Niwakumbushe tu kupitia loudspeaker leo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na inakuwa Okay, we back to the business.
The music.
Kama kawa wanangu wana manga mnatupata kupitia 91.3, lakini wanangu wa Rombo Tarakea mnatupata kupitia 99.9, wanangu wa Tarime kule mnatupata kupitia 90.1, lakini Dar es Salaam tunapatikana kupitia 90.0. Bengone kama kawiz tuko na brother Amani Temba, lakini pia niko na Sally B na DJ Fantastic kwa ajili ya kupiga story kibao. Kwa hiyo usiache radio yako, kaa na sisi. Brother Temba, by the way, leo chama letu linacheza, unajua Taifa Stars nini 12 jioni pale, utabiri wako koje?
Yeah. Yeah. Mimi nampa Tanzania kwa sababu ni my country, niko hapa na support vya kutosha.
Okay.
Yeah, yani hata mwenyewe nilikuwa nategemea. Mimi unajua muda wote nilikuwa speed game time gani? Kwa najua saa 10, kumbe ni saa 12.
Saa 12.
Yeah.
Yeah.
Hata nikitoka hapa mwenyewe nakwenda kujoin pale Taifa pale.
Unaiwahi. Alafu wewe mtaa kwako kule au umeama ukanda ule?
Yeah, na wife sasa ndo nyumbani. Ah, ndo nyumbani pale pale.
Ndo.
Yeah, nitaingia kwa nguvu yote pale. Inabidi support bwana, tufike kule ambapo kila siku tunakuwa sisi tunapigwa makonzi ya utosi tu. Leo tuko nyumbani, tuna opportunity lazima tuitumie.
Yeah. Okay, sasa kuna story pia wiki mbili hizi bwana zilitrend kwenye mtandao wa kijamii kuhusiana na Bibi Cheka. Kwamba Bibi Cheka hali yake mbaya. Bibi Cheka aliahidiwa atapewa nyumba na uongozi wa TMK Wanaume Family ukiwepo wewe kama kiongozi pia na Mkubwa Fella, alafu ile nyumba hajapewa.
Yes.
Hebu tuweke sawa kwenye hili.
Nyumba mtu apewe, nyumba mtu anajengewa.
Kujengewa sijui nini vitu kama hizo ya.
Ile nyumba tulijenga na ilikuwa inasimamiwa na Chambuso.
Yeah. Yeah.
Yeah, maagizo tulikuwa tunampa yeye mpaka ikafika kwenye renta ndio tulipoishia.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo tulipoishia pale ndio nguvu yetu ambayo ilikuwa imefika pale.
Ambapo iliishia, yeah.
Yeah. Na Chambuso ndo alikuwa anakwenda kusimamia kila kitu.
Yeah.
Kwa hiyo kama kuna tatizo lolote kuhusu pale tulipoishia, Chambuso anatakiwa kulijibu hilo.
Akaulizwa Chambuso. Yeah.
Kwa hiyo nyumba tumejenga iko pale, hata kuona video unazoshoot pale, japokuwa naona mara nyingi hawa shoot kuelekeza pale, lakini nyumba tulitumia sisi nguvu yetu na nguvu yake yeye kutumia kipato chake anachopata, kwa sababu ni jasho lake.
Yeah. Yeah. Yeah, sure.
Kwa kazi ambayo ameifanya chini ya Mkubwa na Wanawe, ndo pale ilipofikia.
Yeah. Okay.
Yeah.
Sally, sindano mbili mpe Mheshimiwa Temba alafu turudi na ngoma mpya.
Yeah. All right. Moja kwanza, kuna malegend wengi ambao hawapendi kuitwa malegend.
Yeah.
Ukiwaita malegend wanasema unawazesha wakati wao bado vijana.
Yeah. Yeah.
So hii ni kwa upande wako wewe, nirudi. Wewe ukiitwa legend unajisikiaje?
Mimi nakubali. Mimi nimeanza muziki 1994.
Eh.
So siwezi kuniita mimi Yeah.
Anaachaje kukataa? Hiyo 94 ndo unazaliwa wewe.
Mimi nilikuwa mimi waniite mimi washikaji zangu mtaani wananiita babu.
Babu ya.
Uh-huh.
Washikaji niko nao kitaani wananiita babu. Kwa nini nikatae?
Yeah.
Kwa hiyo unataka kujilinganisha na kijana wa kazaliwa 92.
Mhm.
Oh, umezaliwa mwaka 78, 79.
Ah, kweli.
Yeah.
Unatakiwa wewe umatch na wale wanavyofanya. Unaona kama Snoop Dogg.
Yeah.
Snoop Dogg anakwenda miaka 53, 54 sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Okay.
Lakini ana match na Chris Brown, kina Tyga, kina Trey Songz, na anashirikisha, anakuwa nao.
Yeah.
Unaona hata Michael Jackson, bahati nzuri, bahati mbaya ametangulia mbele za haki. Lakini plani yake ilikuwa ni kufanya kazi na vijana wote ambao wanamuiga yeye.
Okay.
Na ile ilikuwa inampeleka pale alipokuwa yeye. Ni heshima kubwa, na alikuwa anafanya show na waita kina Usher Raymond alishaanza, kina Akon alikuwa anafanya nao kazi. Kwa hiyo unatakiwa wewe ni kubadilika. Eti sio kwamba eti una miaka 34 au 40, tuna miaka 40 unasema mimi na 14.
Upambane nao yani.
Wewe bwana wewe.
Ubishane nao.
Okay, kingine ni kwa sababu gani wasanii ambao ni ma legend wanashindwa kurudi kwenye game kwa kasi kubwa? Ni kwa sababu ubunifu umepungua au media zinawabania na vitu kama hivyo? Ukiwa kama legend.
Baadhi yao,
Yeah.
Yes, baadhi yao, sio wote.
sio wewe, kwa sababu wewe unakaaga unarudi. Wewe unakaaga unarudi.
Yeah.
Unajua ubunifu ni kitu, ndio kitu cha msingi.
Yeah.
Ubunifu sio kuimba tu nyimbo ya kisasa.
Yeah.
Ubunifu ni kuangalia muonekano, unavonyoa ndevu, nywele, unavovaa,
Yeah. Sure.
Yeah.
picha zako unazopost Instagram.
Sure.
Instagram ni mtandao wa kisasa. Kuna wasanii wengine wakongwe hawapo Instagram.
Yeah.
Unajua sasa hivi muziki uko mkononi unajua. Sasa hivi tunavyoongea sisi hapa mimi na nyinyi, kuna watu wanatuangalia kupitia simu zao hapo. Unaona brother anachukua madikodiko hapo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kuna wasanii wengine vile vitu vinawashinda.
Kweli.
Mtu mwingine anataka kujifanyia yeye ngoma ngumu tu, ngoma ngumu.
Ngoma nago mwana, mimi mambo ya watoto siyawezi hayo.
Dunia iko hivyo. Dunia iko hivyo. Dunia sasa hivi iko mkononi.
Yeah.
Dunia iko mkononi. Kwa hiyo wenzangu na mimi kuna vingi sasa vinawashinda hivi.
Yeah. Okay.
Umeelewa?
Last time mimi nakufanyia interview tulifanya na fundi. Nilikufanyia pale pale mkubwa na wanae pale katika studio za Shirko.
Yeah.
Leo ni mtaalamu wa daa. Concept ya mtaalamu wa daa ikoje?
Ya, mtaalamu wa daa nimezungumzia mtu ambaye anashindana na taratibu za nchi ambazo ziko hapa.
Yeah.
Lakini wazo kubwa nilipata wakati Mheshimiwa Rais anaongea ile speech ya madini, wakati anazungumza ile, mimi siku niko nimechalala kicheni, sina hata 10. Nimelala pale chini nikamsikiliza rais anaongea sana, wakati na mimi niko shule nasoma, nilikuwa nasoma vile vitu madini tuliokuwa nayo.
Yeah, yeah.
Tuna mgodi wa Tanzania huko hapa wa almasi huko toka mwaka 1949 43 tuko nao, hatu benefit chochote kuhusu ule mgodi.
Yeah, sure. Yeah.
Tuna migodi ya dhahabu iko hapa mingi, tuna madini tulikuwa tuko nayo hapa, tretinoin tuko nayo hapa, sulfur, silver tunazo, lakini wale wataalamu wanakuja hapa wanasema sisi vile vitu hatuna.
What? Yeah.
Alafu wanachukua wanaenda kwao kule wanatengeneza, alafu ndo wanasema tumepata gold.
Piga hela.
Sasa wanasema ni gold tu, lakini wanapata madini aina mingi. Sasa baada ya mheshimiwa, unajua mheshimiwa mimi nimezunguka naye kwenye kampeni.
Yeah.
Na swala hili alikuwa analizungumza before, watu wengi labda watakuwa wafahamu, alikuwa anazungumza before ku announce kwenye taifa, alikuwa anazungumza toka kwenye kampeni.
Kwenye kampeni zake, yeah.
Nikamsikiliza full speech yote, nikawa naandika, akiongea mimi naandika nayo yote mimi kwenye diary yangu, na karatasi kama 9 hivi nimeandika.
Yeah, very good. Safi.
Nikasema hapa nifanye nini hapa ili niweze kuleta kitu jamii ikanielewa. Ndio nikatunga mtaalamu wa daa, nikamtumia, ni mtu ambaye wa Dar es Salaam ambaye anashindana, ajifanya yeye ndo yeye. Umeona bwana, polisi wakimshika pesa anakata, anarudi Tabata kula bata. Ukisikiza nyimbo mwishoni nimesema sasa hivi hatujui alipo, yuko huko Mererani, yuko mpakani au Mererani, kwa sababu nimesema Mererani ambayo ni sehemu ambayo ndio
Akikamatwa na traffic anapiga simu moja tu, ajifanya yeye mtoto wa mjini.
Sasa nikachomeka ile Mererani kwa sababu ndio sehemu ambayo kule kuna migodi ambayo sasa hivi rais amepiga ukuta kule.
Yeah.
Kwa hiyo kuna line nimeziweka mle ambazo ukiniuliza zina match na ile speech ya mheshimiwa aliongea.
Yeah.
Kwa sababu sikutaka kuleta moja kwa moja nikazungumza ile speech yote aliyozungumza mheshimiwa. Lakini dhumuni langu lilikuwa ni ideas kubwa nilipata kwenye ile speech ya mheshimiwa, na nikaandika ile mtaalamu wa daa.
Yeah.
Nitaka niseme mtaalamu wa Tanzania, lakini nikaona kuna sehemu wakati mheshimiwa marehemu Nyerere alikuwa rais alisema kuna jamaa alikuwa anasema serikali ya Tanzania imeweka kiganjani.
Ukaona mtaalamu wa daa.
Mheshimiwa akamkamata Rais Nyerere akamweka ndani. Baadaye kuna watu wakaja, viongozi kutoka South Africa, Kenya, wakamuomba watu wa makanisa mwachie. Akaambia ninamwachia lakini nampa masaa 24 sitaki kumuona hapa.
Hapa ya.
Kwa hiyo ndio maana unasema kuna sehemu nimesema kwamba anasema serikali kaiweka kiganjani.
Yeah, yaani kaikamata.
Kaikamata kwa sababu alikuwa na pesa.
Yeah.
Yeah, na kumbe zile mali zilikuwa sio zake, za kigogo fulani, yuko alikuwa wizarani, sasa hivi yupo gerezani.
Yeah, okay. Yeye alikuwa chawa tu.
Umeona? Yes.
Sasa kwa nini kisamaki? Why kisamaki?
Kisamaki ni msanii ambaye tulimpa nafasi pale Mkubwa na Wanae kwa sababu ana kipaji.
Yeah.
Yeah, na tunahitaji kuonyesha kwamba ana uwezo. Tumempa nafasi sasa hivi pale kama yeye waimbaji pale ndo kama frontline yupo kiongozi.
Okay.
Kwa nini simpe nafasi na yeye kuweza kumuonyesha? Tumetoa nyimbo zake Nyingi kama 4 5 na zikuweza kwenda pale juu inapotakiwa.
Okay.
Sasa inabidi mweke hapa ili aweze kufika pale tunapotaka. Kama dhumuni la mkubwa na wanae ni kukuza vipaji na kuviendeleza, na ukipata mafanikio wewe nenda unapojua wewe kajiendeleze kama wengine walipokuja.
Okay. Na kuviendeleza pia. Okay.
Yes.
DJ Eddie, uko tayari? Uko tayari?
Fantastic.
Fantastic. Bana, sasa Mtanzania ambaye unatusikiliza Dar es Salaam kupitia 90.0, mtaalamu wa Dar, track imetoka ya moto moto kabisa, lakini tukaona sio vizuri kaka yetu Temba naye aje tu bless nayo sisi tuwakabidhi wa Tanzania. Hebu wakabidhi wa Tanzania kwa sababu sisi tunasikia Tanzania nzima sasa.
Yeah.
Oya.
Wakabidhi sasa wenye nchi yao.
Wanangu we, tembele hapa mbabe wa mdomo sio bwana domo wa DDP kodi aliwekea vocha. Nimekuletea hiyo mtaalamu wa Dai Enjoy ya video yake Mungu alivyojalia nimekuja hapa na video natoka leo jioni.
Da.
Yes.
Okay. Kwa jioni watu watembelee katika YouTube channel yako waanze
Hatari sana.
Yeah.
kusubscribe mapema tu.
Waone ngoma. Yaani muone mtaalamu wa damu mwenyewe alivyo.
Okay.
Washikaji wake wanalalamika hapendi kulala peke yake.
Okay, sasa kuna SMS 2 3 kuhusu Mheshimiwa Temba.
Yes.
Kuna huyu anasema vipi Temba ana mpango gani na mziki, maana anakuwa adimu sana. Anasema anaitwa Mwidini. Ebana, Mheshimiwa Temba, umejipanga vipi kurudisha mashabiki zako?
Yeah.
Jamaa kauliza maswali mawili.
Nimejipanga ndo kama hivi, nimetoa nyimbo ya kwanza Kulikoni, sasa hivi nimewaletea mtaalamu wa daa. Nitafuata tena Temba featuring TMK. Sitaji jina la nyimbo lakini wa enjoy, wata enjoy tu, watafurahi tu.
Yeah.
Huu mchezo upo kwenye damu, sisi hatubahatishi bwana.
Yeah.
Hichi kipaji kimetoka kwa Mungu.
Okay.
Yeah, sio.
Huyu anasema kwa majina anaitwa Stalin Luena kutoka pande za Songea Matimira.
Yeah.
Napenda kumwambia Bwana Temba tumemisi sana.
Na mimi nimewamisi sana.
Tumemisi sana kusikia ngoma, tumemisi sana kusikia ngoma zake, tumemisi sana kumuona akirudi kwenye ubora wake. Bana, huyu jamaa anatoka huko Songea huko, mashabiki zako kutoka Songea. Huyu anasema anaitwa Komando Daniel. Huyu anasema anaitwa Alex Komando Madebe, nipo Keko, ni shabiki wa TMK Wanaume Family pamoja na Temba. Namuuliza Temba hawezi kubadili style yake ya uimbaji afanye kama anavyofanya Neo Mitogo, yani Neo Mitego kuimba?
Yeah. Sasa yeye anataka yeye nifanye yeye anavyotaka yeye.
Anasema huwezi. Yaani anauliza inawezekana?
Inawezekana, lakini siwezi kufanya kama yeye anavyotaka.
Okay.
Niende kwa kile ambacho yeye anataka. No.
Okay.
Yaani sasa hivi nikulazimisha na wewe utoke hapa redio hiyo uende redio nyingine. Au nimlazimishe yeye atoke hapo Keko aende akakae Mikocheni wakati uwezo kukaa Mikocheni hana.
Ni kitu ambacho kigumu. Kila mtu anakaa katika mstari ambao yeye anategemea.
Yeah.
Mwisho wa siku Temba ni mmoja. Tuna watu wamekupenda kwa ajili ya flavor ya Temba na watu wanataka kumuona Temba yule ambaye wanamtaka wao.
Yeah.
Bro, ngoma imetoka, umetuambia sasa hivi back to back, kama hivyo watu watarajie ngoma back to back.
Exactly.
Jioni leo unaachia video.
Yes.
Okay, la kuambia Watanzania wa mwisho, track ni hii imetoka, wamekomisi muda mrefu. Hapa nina message kama 50 60 za Temba karudi, Temba karudi, Temba tumemiss, za mikoani mbali kabisa, sehemu ambapo huwezi kutarajia, Kibondo wapi wapi huko.
Yeah. Wanangu tena huko tena.
Ya, yani mbali.
Wanangu walikuwa na hasira mpaka wananitumia message nyingine kwenye Instagram wanatukana.
Ya, we unatuuzi.
Unatuuzi mashabiki zako tunashindwa kujitetea kumtani.
Ya.
Lakini naomba samani Temba for this time nimekuja, wafurahi, wa enjoy.
Ya. Ya.
Napokea maoni kupitia sehemu yoyote tu.
Ya.
Kama nimekosa unarekebisha, mimi ni binadamu au sio bwana?
Okay. Ya. Okay. Safi.
Yeah.
By the way, nimefurahi kwa time yako bro.
Yes man.
Lakini kwa heshima yako naomba nirudie ngoma wakati tunakuaga na tunapata mapicha picha, au sio? Bana, mapicha haya mtayaona Jumatatu kwenye YouTube channel yetu pale Pro24 DJs na interview nzima ambao hamjasikiliza radio, lakini mkitaka kumuona Temba jinsi alivyo sasa hivi, muonekano wake na kila kitu.
Yeah.
DJ Fantastic, naomba kwa heshima turudie ngoma ya Legend wakati vitu vingine vinaendelea na utaratibu wako. Baada hapo sasa utaendelea na playlist yako.